Kelele ikishataka.
Sasa tunaongea about woman of impact. Hatuongei kuhusu woman kuku. Tunaongea kuhusu woman of impact. Kama secretary wa Pastor Ezekiel. Woman of impact. I still have 30 minutes.
Really, you are the best.
Lazima tukulane hapa vizuri. Niko na saa hapa vizuri.
You are the best.
Haya, men are head of wives. Tunaelewana? As Yeshua is the head of the church. I want to do illustration ambayo I was sharpened and I want to sharpen you. Haya, you understand that?
Sabwa.
Osagwa.
Sabwa. Tumia huyu Sabwa. Sabwa anasemanga tu yeye ndio kichwa, mke hawezi mwambia kitu.
Mimi nilikuwa nataka kutumia Murunga but sawa.
Oh, kweli Murunga.
Si wewe unaelewa hii maneno. Nataka kutumia Murunga. Murunga njoo. Hii itawasaidia muangalie vizuri, panueni macho.
Na uchunga jue.
Mtu wa Mungu nisomee Ephesians
Hey!
chapter 1 verse 22 na 23.
Ephesians.
Mtu wa Mungu. Ni illustration tu. Hata wewe sikuulizi swali.
Ephesians ngapi?
Nataka kufanya illustration tu. Chapter 1 verse 22 na 23.
Chapter 1, 22, 23.
Yeah. Men are head of man, you are the head of.
Nasema Mungu ameweka vitu vyote chini ya miguu yake, akamkabidhi kwa kanisa.
Yes.
Sorry, Mungu ameweka vitu vyote chini ya miguu yake, akamkabidhi kwa kanisa akiwa mkuu wa vitu vyote. Kanisa ni mwili wa Kristo.
Kanisa?
Kanisa ni mwili wa Kristo.
Tulia hapo kwanza.
Wamesema kanisa?
Haya, tuendelee.
Endelea.
Na ukamilifu wake, yeye anayekamilisha vitu vyote kila mahali.
Aha. Aha. Hiyo ni verse 23.
Yeah. 23. Yeah.
Hiyo kanisa ni mwili wa Kristo, sawa?
Wa Kristo.
Soma Colossians 1:18. Wakolosai 1:18. Mwingine afungue Ephesians chapter 5 verse 23.
Colossians 1:18.
1:18, sikia? Aha.
Colossians 1:18 nasema yeye ni kichwa cha mwili wake. Yani
Hebu soma 17. Maana imeanza na yeye. Sasa soma 17.
okay, 17 inasema yeye alikuwako kabla ya vitu vyote, vyote huendelea kuwako kwa uwezo wake.
Oh. Yes.
Yeye ni kichwa cha mwili wake, yani kanisa.
Asante.
Yeye ni chanzo cha uhai wa huo mwili. Yeye ndiye mwanzo, mzaliwa wa kwanza aliyefufuliwa kutoka wafu, ili awe na nafasi ya kwanza katika vitu vyote.
Huyo ni Kristo bado, ni kichwa cha kanisa. Ephesians 5:23. Rudi nyuma, Waefeso 5:23. Hawakufanya illustration.
5:23.
Nataka tuelewe kitu hapo.
5:23 nasema maana mume anayo mamlaka juu ya mkewe,
Wanaume wana kitu. Mume anayo mamlaka juu ya nani? Mkewe. Ehe.
kama vile Kristo alivyo na mamlaka juu ya kanisa.
Yes.
Naye Kristo mwenyewe ulikomboa kanisa, mwili wake.
Asante. Imetosha. Wamesema ni nani kichwa cha mke?
Mume.
Wamesema ni kichwa, mume ni kichwa cha nyumba.
No.
Walisema
Kichwa cha
kichwa cha sio kanisa,
sio nyumba.
sio nyumba, sio? Kama vile Kristo ni kichwa cha kanisa. Mume Murunga, tunaelewana?
Yes.
Ni kichwa cha mke ambaye ni Oli.
Wake.
Oli, oli, oli.
Angalieni huyu jamaa. Hii ni nini?
Kichwa.
Kichwa comprises of what? Twende kazi.
Akili, macho.
Akili iko ndani,
Macho.
Masikio, makamasi,
masikio, kamasi, macho,
Meno. Meno.
Meno.
meno, mdomo,
Macho.
shingo.
mpaka wapi?
Shingo.
Kuna mahali tumesoma mke ni shingo ya mume.
Ah ah.
Kuna mahali tumesoma mke ni shingo.
Ah ah.
Kichwa kina comprise mpaka nini?
Shingo.
Sasa mume huyu jamaa akiwa wote hivi wanasema yeye ni kichwa cha
Hauwezi.
mke wake. Huyu sasa ndio Murunga. Tunaelewana? Kuanzia hapa mpaka chini ni nini?
Olivia. Olivia.
Tunaelewana? Huyu si ni mwanaume? Huyu ni Sakwa.
Eh.
Huyu ni Madegwa. Huyu ni Fedha, huyu ni Omeno. Huyu ni Nelson. Yeye ni nini? Cha nini?
Cha mke wake.
Kuanzia wapi?
Kwa mabega.
Tunaelewana hapo Mungu? Yeah. So angalieni sasa. Huyu sasa ndio Murunga na yeye ndio Wanaume, hii ni yenu.
Kichwa. Protect them.
Shika hivi. Hiyo ni nini?
50 bob.
Pesa, wewe wacha mambo ya kitu. Sasa amefanya na mimi nimekupea tu, sijamwambia chochote. Umeona vile amefanya? Sawa, hata hiyo iko tu sawa.
Iko sawa.
Iko tu sawa. Ilikuwa nimwambia we. Swali ndio hili.
Na walikuwa wanataka kuniita mimi.
Swali ndio hili. Swali ndio hili. Huyu ambaye ni kichwa, si amepewa pesa? Ameweka wapi?
Kwa mwili.
Thank you. Mama anaanzia wapi? Angalia, nataka kutoka. Okay, sawa. Sasa sitaki kupewa. Jiwekee. Haya, angalia sasa wewe jiwekee. Asante. Amefanya tu vizuri. Wanaume wakati tuna pesa tunaweka wapi? Tunafaa tuweke wapi pesa?
Kwa mwili, eh.
Kwa mwili.
Eh.
On your body. Ambaye is your wife. Pesa zinafaa zipewe wife. Sasa huyu weka bado ulikuwa umeweka.
Rudisha hapo juu.
Weka hivi pesa, hata unaweza weka hata hapa.
Pea mama pesa.
Ngoja, sawa, amejiwekea pesa yake. Hajapea Alafu jamaa anatembea, si ndio?
Mama.
Si amejiwekea pesa. Na asante.
Ataiba.
Pesa zenye hazipewi bibi, pesa zenye hazipewi wife, zinaibwa na kina nani?
Mpango wa kando.
Mpango kando, Fuliza.
Fuliza.
Ataweka kwa benki.
Tutaenda na Apostle pale Praise tukule kuku na si kula kuku. Pesa zenye zimepewa bibi mke zitaibiwa.
Alafu akija akisema Kristo.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Hiyo ilikuwa ya demo. Hiyo ilikuwa ya demo na demo ni wewe.
Hatuna value.
Ya, jamaa
Kama naweza enda mjengo nipewe 2,000.
Ulete yote kwa mama.
Nikijaribu hata kuweka hapa itaanguka hapa, bado ni bibi.
Ah, asante.
Sisi hatuna value. Lakini tunaambiwa ni kichwa.
Eh.
So kuna mahali walituficha kitu. Hii ukubwa wetu
Kichwa yenye haina value.
Maliza vile mstari nasema, huu maliza vile mstari nasema. Ni kichwa kama vile Kristo.
Yenye haina value.
Kichwa ya kanisa.
Olea budi.
Asante. Amemaliza vizuri. Yesu alivyo.
Olivia mwanangu.
Ngoja, Murunga rudi. Kuna kitu sijamaliza. Murunga rudi. Kuna kitu kuja. Ngoja. Murunga. Njoo. Iko wapi hiyo pesa? Ah, umechukua pale. Oh, sawa. Ngoja tusikie anasema.
Amesema akienda mjengo yeye ndiye anafanya kazi. Tuambiane wapendwa, nani anafanyanga kazi?
Mama.
Si ni mikono na miguu. Kichwa inafanyanga kazi gani?
Aha! Ni body
Hiyo miguu na mikono inaongozwa na
Inaongozwa na kichwa.
That is why you are the head. Head means authority.
Yes.
Also,
Head means authority. Hii head ndio inasikia.
Body means service.
Body means service. Body ndio inafanya service.
Na maana.
Ndio inafikiria, ndio iko na ubongo, ndio inasikia, ndio iko na macho, ndio iko na meno.
Peke yake. Kwa nini tu peke yake?
Ndio inaona vitu mzuri.
Ndio inaona vitu mzuri.
So nisiwache kukula pesa yangu kwa hoteli hadi napeleka.
Haya. Tumesema huyu ni kichwa, si ndio? Na hiyo Olivia ni mwili? Olivia kuja. Yes.
Nilikuwa nataka kusema hivi. Yeye ni kichwa na that's why alitafuta mwili wa kusupport hiyo kichwa.
Thank you. Wewe umemaliza vizuri. Sasa huyu ni kichwa na huyu ni mwili.
Mwili.
Haya. Toa pesa mahali umeweka, wacha pesa iende mahali inafaa iende. Pesa iende mahali inafaa iende. Pesa wewe huwezi kuwekea. Weka pesa. Bado huyu ni mwili. Mwili ndio hii. Basi pigeni makofi. Pigeni yeye makofi. Ngoja, ngoja, ngoja. Kuja Olivia.
Atanunuaje shamba?
Ngoja. Ah, mimi sitaki
Atanunuaje shamba kama mama kelele?
Huyu ndio
Atanunuaje shamba mama ameweka hiyo pesa yote
Atawacha kosa kupe. Ndio hii, ndio hii. Ndio hii.
ya demo?
Asikia. Sikia, sikia, sikia.
Naweka wapi bado?
Kwani unaweka wapi?
Unasema ni yako.
Ah, sikia, sikia.
Pelekea yeye tu basi.
Kabla useme yes.
Kidogo waliuliza kwa nini wanawake wanawaibia. Sasa tumeshaona hapo ni kwa nini wanawaibia. Inabidi kuwe na nguvu.
Anaweka wapi?
Sikiza.
That is the problem. Na ndio huyo alikuwa anaongelea.
Hiyo mambo ya wizi mtupu, msiibe. Mwanamke ukitaka tu pesa tuanze mzee vizuri. Nilikuwa nasema hivi.
Yes.
Kwa nini unaona mimi kukua hapa? Kama mke wangu asubuhi angeniambia nisiende bright, singekuja. Angeniambia lala, nitalala. Mimi hata sasa asubuhi mke wangu angeniambia usiende church, sitaenda. Nataka kufanya demonstration. Kwa nini kuendelea from there demonstration?
Na mwanamke mwenye apeleki mtu kwa
Na tulia bwana.
Tulia. Tulia. Tumesema ni kichwa. Sikia. Sikia. Apostle amesema vizuri sana. Amesema vizuri. Huyu ndio kichwa. Sawa sawa. Alafu kuanzia hapa ni mke, si ndio?
Yes.
Sasa mwili ambaye ni mke,
Ambia kichwa iende.
Iambie kichwa iende, mwili baki.
Murunga ukae.
Alafu Murunga wewe ukae na kichwa kibaki hapo. Ama enda kanisa. Wewe enda kanisa. Ni Olivia amesema usiende kanisa na ndio huyo Olivia. Sasa nataka Murunga aende kanisa.
Kichwa itembee iende.
Wacha kusongesha mguu. Huyu ni Olivia. Huyu ni Olivia.
Hii kichwa haina maana. Maana ni hapa.
Thank you.
Sasa mnatudanganya tu wanaume ni kichwa. Inafanya kama kichwa.
Unaipata vizuri.
Sasa umeipata vizuri.
Kitu tunamaanisha ni hivi. We need one another.
We need one another.
Sasa
So sisi wote
Ndio kichwa kiende kanisa.
Haya, sasa For example, sasa nimepata hii pesa na sijatumia.
Kinahitaji mwili. Anarudi kwa pesa.
Ule ni support wangu. Ule ni support wangu.
Yes.
Sasa mwambie akuja ni support na ile pesa nimeweka hapa. Aninunulie chakula, anifanyie.
Hata ile
Hiyo sawa.
Wewe, Mister, the last time ulienda kwa soko kujibuyia nguo ilikuwa lini?
Hata ile atanunua. Asante.
Wewe ndio unajibuyanga nguo ama ni bibi anakubaia?
Pesa ni
Na kwanza siku hizi
Haya, sawa, fanya hivi siku moja, fanya hiyo kazi, tuma hiyo pesa iende ikajibaie nguo.
Na siku hizi unang'ara sana.
Yes.
Pigia Murunga makofi mazuri.
Pigeni hao ndugu makofi. What we have just done here is very, very important. Kama wewe uko pale, wewe ni mama na mume wako ako hapo, simama. Uko hapo, mume wako ako hapo.
Hapa mko wote full complete. Sisi ni vichwa ziko tu hapa, mimi ziko
Kama mume wako ako hapa, simama.
Yes. Now,
Ah,
Ona mwingine.
Haya. Hawa wenye wamesimama, waume wao wako wapi? Hapa. Please. Nataka kuona pesa zikipewa hawa wenye wamesimama. Vichwa nataka kupeana pesa.
Hebu tupeni pesa. Peana pesa. Toa pesa ikuzoee.
Haya, kama iko kwa simu, tuma kwa simu.